Mtazamaji, kongamano la mabadiliko ya tabia nchi lilipoanza mapema mwaka huu, Rais William Ruto alionekana akiliendesha gari ndogo kinyume na kawaida yake. Wakenya wengi waliona ni jambo la kustaajabisha na kuchekesha kwa rais kuendesha gari ndogo kama lile, lakini wasichokijua wengi ni kwamba gari hilo lilibandikwa jina Yetu. Yaani ni gari lililotumia umeme na limeundiwa humu nchini na Mkenya. Ni sababu gani rais aliamua kuendesha gari hili? Mhariri wetu Bernard Mwinzi anaarifu kwa sasa.
Unapoliangalia ni gari ndogo mno na unaweza kulidharau kwa urahisi. Lakini mwanadada huyu Joy Kalua, ambaye ndiye mvumbuzi wa gari hili, anasema kuwa usidanganyike kwa udogo wake.
The savings are huge. When we look at the savings, it's more than, you save more than 50 to 70% of what you would do on a daily running.
That's on running costs?
Yes.
Wakenya kwa kawaida huliita gari ndogo kama hili kwa jina la utani la Kadudu, kuashiria udogo wake. Lakini licha ya udogo wake, gari hili linafanya kazi kama magari mengine, ila tu linatumia umeme na halina kelele.
This car is not just for mobility, but it's creating a solution for climate change. It's that zero emissions. And in Kenya, we have charging systems that are done. Our electricity is produced from 80% renewable energy. I think that's something we need to be proud of as a country because it reduces even the carbon emissions further because our electricity is sourced from renewable energy.
Serikali ya Kenya imekuwa ikiwataka Wakenya kuhamia magari yanayotumia nguvu za umeme, lakini madereva wengine bado hawajashawishika, kwani wanasema kuwa bei ya magari ya umeme ni ya juu mno. Gari hili kwa jina Yetu, kwa mfano, litauzwa kwa kati ya shilingi milioni 1.7 na milioni 2.1, na likilinganishwa na bei ya magari mengine madogo kama haya na ambayo yanatumia petroli ni ghali mno. Joy anaeleza ni kwa nini.
Because of the taxes and everything else that comes with the car.
If you are not paying taxes, how much would this one cost?
It would be less once we start assembling, and so we hope to get it lower than that.
Kwa sasa gari hili halijaingia sokoni bado, lakini linatarajiwa kuingia sokoni katika miezi 4 ijayo. Gari lenyewe limejengewa hapa Kenya na lina uwezo wa kuongezwa nguvu za umeme nyumbani. Ili kuongeza nguvu hizo hadi iwe ya kutosha, itachukua angalau saa 8 na litaweza kwenda umbali wa kilomita 200. Bernard Mwinzi, NTV.